Karibu na asante kwa kujiunga nasi. Mimi ni Mubelwa Bandio toka Vijimambo Media and Entertainment na Kwanza Production hapa Washington DC. Leo Mei 8 mwaka 2015, Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi anatimiza miaka 90. Mheshimiwa, kwa niaba ya wale wote ambao wanakwenda kutazama mahojiano haya, napenda kukutakia heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Umekulia katika nyakati tofauti, nazungumzia tangu enzi za koloni mpaka uhuru, nazungumzia dunia ya kijamaa mpaka hivi sasa kwenye dunia ya kibepari. Umeona ukuaji wa teknolojia na mambo mengine, anasema tangu analogia mpaka sasa hivi tuko kwenye mambo ya digitali. Ni yapi ambayo unaweza ukasema ni mafunzo ya maisha, lessons of life, ambayo umejifunza katika ukuaji wako na ambayo naamini yanaweza kama manufaa kwa yeyote anayekutazama hivi sasa?
Asante sana. Kwa ninavyoona mie, nyakati zote tatu zina mafunzo yake, na hakuna mafunzo yaliyo nyuma na yaliyotangulia, isipokuwa mafunzo yanabadilika kutokana na kubadilika wakati. Wakati wa ukoloni tulikuwa raia laini, watiifu, wasikivu, na tulikuwa na adabu kwa viongozi wetu, adabu zilizokithiri. Maana badala hakuna lazima kwa mkoloni kumwita mtu wa kawaida fulani njoo, anamwambia kwa kidole hivi njoo. Na tukitii amri hiyo, tukiona sasa ndo mkoloni anavyotaka hivyo, mfalme anataka hayo, na mkubwa lazima aheshimiwe na amri zake zitiiwe. Tulikuwa hivyo, tumekwenda hivyo, koloni limekwisha, tumepata uhuru wetu, tumekuwa sawa. Ule usawa tukiutafuta tumeupata baada muda fulani. Wakati huo huo wako waliokuwa wamezoea ukoloni kiasi ya kwamba mabadiliko haya hakuyaelewa. Nakumbuka nafsi yangu kuzungumza na mtu mimi kama hivi sasa nimestaafu, nazungumza mtu fulani, wewe ilikuwa unapiga simu fulani, wewe fulani fulani, wewe nani, wewe fulani, nasema leo kesho nitakuwa na karamu hapa na nimekusahau kuletea kadi, tafadhali tafadhali, usikasirike, nakupa habari kesho, tafadhali uje hapa saa fulani saa fulani, na huhitaji kadi, wewe uso wako ndio kadi kwangu ndiye. Basi akaja, alafu kwa siku nyingi kanipigia simu kaniambia, Mzee Mwinyi, umenishangaza sana, unaniambia tafadhali tafadhali njoo. Mimi kuniambia bwana wewe njoo tu.
Na huyu ni Mtanzania.
Mtanzania. Mtanzania. Kwanza kuna tafadhali. Vipi vipi unasema tafadhali? Maana yake nini tafadhali? Kama sikupenda basi. Lakini sikupata kuona uongozi wa mtu laini na wa heshima na wa adabu kama wako wewe.
Huyu ni mtu alikuwa ambaye ulimwalika sasa ndio alikuwa anazungumzia.
Sema hapa hatusemi hapa Tanzania hatusemi hayo bwana. Mkubwa anamwambia mzee njoo tu. Tena kwa wewe. Wewe njoo.
Na hizi unafikiri bado ni athari za
Hapana shaka hizi ni athari za ukoloni. Za ukoloni. Tumekwenda hivyo hivyo mpaka tufika sasa hivi. Sasa hivi kuna watu kunaona vijana wameasi. Ingekuwa tunasema kizungu tuseme umerebel. Kinyume nyume sasa. Sasa ni kinyume nyume.
Kwa maana kwamba sasa ni kijana ambaye
Kijana yani ukizungumza naye uzungumza naye kama ni mimi na miaka 90 na miaka 20 bado lugha iwe namna moja.
Sasa nikurudishe miaka ya ujana 2020 hivi.
Ndio.
Katika miaka hiyo ulipata kujiona katika nafasi ambayo ulifikia kuwa kiongozi wa nchi, pengine kuwa waziri, nyakati hizo
Hata kidogo.
ulikuwa unapenda kuwa nani?
Nilikuwa mwalimu, nilikuwa nitakuwa mwalimu, nitakusha mwalimu, nitamalizia mwalimu.
Na utotoni kama shuleni ulikuwa maarufu kwa lipi?
So utotoni nilikuwa na bahati ya kukubalika kuongoza. Katika primary au katika nini, nilikuwa kila likitokea darasani tunapochaguliwa uongozi wa kijambo fulani, aghalabu huwa mimi ndo nini monitor.
Kwa ulikuwa monitor kwa muda mrefu sana.
Darasani monitor, katika nini school nini timu ya mpira mimi ndo nilikuwa kapteni, soka ile.
Kapteni soka ile. Okay. Watu wengi katika maisha wana majuto ama wanasema regret. Hii kwa miaka ambayo sasa umekwisha ishi muda mrefu, pengine umeiona au wewe mwenyewe ulishapata kupitia. Ulikuwa hivyo ama una lolote ambao unaweza kugusia kuhusiana na wale watu ambao wanakuwa na regret sana?
Majuto nilionayo sasa hivi si yangu mimi binafsi, sioni kama nimeharibikiwa na jambo. Na lile lilotengenea lilotengemaa, nikazidi kuwa kama nilikuwa mwalimu, nikafika hadi nikawa rais. Basi basi nashukuru Mungu tu, sababu ndio ninavyotaka hivyo basi.
Mungu ndio alivyotaka. Jambo gani ambalo unaweza ukasema, kuna kila watu wanasema kwamba ni maamuzi magumu maishani. Kwako unaweza ukasema ni lipi ambalo uliwahi kufanya mpaka ukasema nifanye nisifanye, lakini akawa maamuzi magumu na ambayo hii leo unasema kwamba yalikuwa magumu lakini yalikuwa ya thamani.
Hata na haya hayo yanakuja katika nini? Katika utendaji. Katika utendaji wa kazi. Moja ni namna tulivyoondoka katika ujamaa tukaja kufungua milango ya uwazi ya uchumi. Hilo lilikuwa jambo gumu sana.
Ugumu wake ulikuwa kwenye wewe mwenyewe au kutoka nje au
Mimi mwenyewe nikiwa na ugumu?
kukuamini kama itafanikiwa?
Hapana, nimeona ugumu kwa sababu si mtindo. Tuna mtindo tuliozoea, ndio tunakula nao, lakini naona tunapata tabu, mambo hayendi.
Jamaa.
Mambo hayendi, umaskini unazidi kutuzongea. Wakati mimi wakati ndio rais, tulikuwa na tuseme uchumi ulikuwa na matatizo. Of course sababu nayo, kama sababu hakuna, sababu ni nzuri sana. Tumepigana ile Idi Amin sisi. Na kila chembe ya pesa yetu tumeitumia kwa vita. Vita vimekwisha na hela imekwisha. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini sasa bado tulikuwa tuondoka hapo tunakwenda. Dhiki imekuwa nyingi katika nini? Kwa sababu katika nchi haturuhusu watu kuleta vitu nini, kuagiza vitu kuja katika nchi. Tulivyo navyo tu na tulivyo navyo hatutoshi, havitutoshi, ikawa mashaka. Na tulianza tokea Zanzibar kabla sija wapi bara.
Kabla ya muungano.
Zanzibar ndio tulikoanzia. Ni kwamba ilikuwa kanga mfano inakuwa iko namna moja tu, type moja ya kanga, watu wote ni hiyo hiyo, nayo inakuwa kwa ration, na kila mmoja kaandikishwa kadi, na kadi hiyo akifika anaonyesha kadi, hapewi bure, ananunua. Lakini kama hana kadi hawezi kununua. Na huku anaikuta imefungwa tu katika karatasi hivi, zunguka karatasi anapewa, hata kama imechanika, imepata accident ya kuchanika, hawezi kuirudisha. Ndo bahati yako. Sasa unairudisha hapo nani? Sasa kubadilisha mambo hayo
Ndio ilikuwa maamuzi magumu sana.
ili kwa maamuzi magumu sana. Sasa basi, tufumbe macho, tubadilishe, tuone mambo yatavyokwenda.
Tubadilishe. Miaka 90 kuna kitu marafiki. Katika maisha yako umeona una nafasi gani maishani na Umejifunza nini juu ya marafiki wenyewe au wale ambao wanaweza kuitwa marafiki?
Nimejifunza kwamba kuna marafiki wachache sana, waongo wengi. Waongo wengi.
Okay.
Kuna usemi asili yake wa Kiarabu. Unasema wale unaona marafiki sana, tahadhari nao. Ujue wao ndio watakosherehekea siku utakobwagika. Ukibwagwa wale wanafurahi sana. No, ukiwaona kwa dhahiri hivyo na marafiki zangu. Na hayo niliyaona.
Wewe
Na pia nimeona,
yalikusaidia kukua au yalikunyong'onyesha?
Yamenisaidia kuthibitisha niliyosikia na niliyosoma
Naam, naamini mpaka leo yapo.
mpaka leo yapo.
Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatazama hivi sasa, funzo jingine la maisha katika hilo. Siri, hili ni swali ambalo nimeulizwa, siri ya afya bora ulionayo miaka 90 hivi sasa, mtu akikuona mwingine, wow, miaka imepatiwa ndio 90. Nini siri ya kuwa jinsi ulivyo?
Mojawapo, siudhiki kirahisi. Huwezi kunihamakisha, kuniudhi kirahisi. Na kwa mgumu wa kuudhika. La pili, nafanya mazoezi sana mpaka hii leo.
Mpaka sasa.
Leo miaka 90, sina siku hata moja, labda nitakuja kuja hapa Marekani, lakini sina siku hata moja nisiyokwenda mwendo wa kilomita kati ya 5 na 7 kila asubuhi, na inanichukua saa 1. Alafu na baskeli naendesha kwa muda wa nusu saa kila siku. Ukinikuta katika chumba changu cha nini, nimeroa majasho, labda nimekoga mpaka nguo zangu nini kaptura na imeroa kabisa kabisa kabisa.
Cha mazoezi. Na hii ni ratiba ya kila siku.
Na kila siku, na siku kama sikufanya najiona mnyonge, najiona nimekosa kitu.
Kuna kitu umekosa? Na hii imeanza lini? Ni kitu ambacho likianza baada ya ni zamani sana.
Oh, zamani sana. Zamani sana.
Na pengine
Kabla sijawa rais.
kabla hujawa rais ulikuwa umesha
Na rais nimekuwa 1984 mpaka hii
95 bado,
bado mpaka hii leo naendelea nayo.
na hiyo ilikuwa ratiba hata ukiwa Ikulu.
Ilikuwa ndio ratiba yangu.
Nini maisha unafikiri, umesema huudhiki, lakini sasa wote tunajua kwamba maisha ya uongozi wa nchi yanakuwa na stress nyingi.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Unafikiri yamebadilika vipi baada ya uongozi? Baada ya kutua madaraka, unafikiri hiyo maisha yako yamekuwaje baada ya kuacha uongozi?
Maisha yameanza kwa mazuri siku niacha uongozi.
Mazuri kwa maana ya
Nimeacha uongozi, imeingia kutwa ile asubuhi kule katika uwanja wa shughuli zetu za kawaida. Imefika saa 1 ya usiku nimelala. Sikuamka mpaka asubuhi saa 1 tena.
sio maisha ya kawaida ukiwa rais.
Nilikuwa nimetua mzigo, Kiswahili kibaya hicho sasa.
Mswahili, okay, ni mziki.
Nimetua mzigo mkubwa mwilini na akilini. Na wanaotaka urais sasa hivi nawaambia wapate.
Wapate ili wakipate.
Wapate waone maana yake nini urais.
Jambo gani, swali moja na mambo mawili. Jambo gani lilikufurahisha sana maishani mwako? Na pengine jambo gani ambalo unalikumbuka ambalo lilikusikitisha sana maishani?
Sijui, sina hakika. Sina hakika jambo gani nilipata. Nadhani niseme sikumbuki.
Sasa umetoka kukumbuka jambo ambalo fresh na ambalo lilikusikitisha zaidi?
Sikumbuki. Hata kunisikitisha sana kiasi nikawa ni sehemu ya maisha.
Ya historia.
Hakuna.
Okay. Pengine Ujumbe wako kwa wale wote wanaokutazama hivi sasa, hasa wale ambao wanaweza hasa kuhusiana na swala zima kwamba wewe una siri zako za kuishi, umezungumza hapa maisha, umezungumza mazoezi, jizungumzia kuhusu chakula. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unasema kwamba hivi sigusi kabisa, kwa sababu tu ya afya yako mwenyewe. Mwingine anasema basi
Ni kweli.
kuna vitu ambavyo unasema mimi sinywi, wengine wanasema sinywi soda kwa sababu itafanya hivi na hivi.
Kweli nadhani nimebahatika kufinyangwa na mazingira ya kidini dini hivi. Nimekuwa katika boarding school kwa miaka 7.
Ya kidini ya kawaida
Hapana, ya kawaida, lakini walimu wetu walikuwa watu wa dini sana, na mambo mengi yanayofanywa na vijana, walimu wetu kwa vijana wao walikuwa hawafanyi, hawavuti, hawalewi, hatukuwahi kuona mambo ya ovyo ovyo hivi na sisi wakituhusia hivyo hivyo. Nakumbuka nilifanya kitu kimoja nikapata msukosuko mkubwa
ukiwa shule.
nikiwa shule. Nilionekana mjini Unguja nimenunua, nadhani ilikuwa mshikaki kitu kama hivi, nimenunua nikawa ninakula njiani, nikaonekana, nikaambiwa walimu wale wakaambiwa tumemwona fulani anakula mshikaki njiani, anakula kula. Ilikuwa ni aibu kubwa kwamba unawezaje wewe kula kiwima wima unakwenda unakula nini? Mimi nikidhani sawa mambo sawa sawa sawa, kumbe sivyo bwana. Basi hilo nilishangaa. Maana leo mimi nikidhani kula hivi, kumbe haifai, si adabu nzuri, si heshima, si ungwana, si ubora. Basi hilo ni moja katika mambo ambayo silisahau.
Usahau.
Silisahau. Silisahau.
Nini sasa unaweza kuambia wale hasa vijana?
Na vijana basi kwa vyakula wachague vyakula, sio vyakula vyovyote tu vile, na exercise wafanye sana. Maisha ya ujana ni exercise. Saa zote bwana kutoka mbio, unacheza mpira, unafanya ni sawa sawa. Lakini sasa maisha yale mtu ajaribu kuendeleza. Na vinywaji hivi navyo vya kufurahisha furahisha hivi navyo vinavuruga nini afya ya mtu, kuvuta. Watu wenzetu wakivuta kwa kuwa ni ustaarabu. Maana sisi tunajua hebu bora unavuta hiyo raha huioni. Lakini mtu unavuta mpaka unaizoea na kuzoea na sigara. Ustaajabu mie. Mimi nastaajabu sana. Okay. Si kitu kitamu, kama kitu kitamu utataka kujaribu tena. Si kitamu. Na ina madhara sasa. Basi na mimi wasia wangu kwa vijana wangu na vijana wa leo, wafanye michezo sana. Wafanye nini hizi mazoezi sana. Na wawache mambo ya ulevi ulevi haya. Na kama lazima mtu alewe basi asilewe kupindukia. Alafu ana jambo limfurahisha kalewa kidogo yeshi. Isiwe tena mpaka akaokotwe.
Na mtazamaji ni Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Yeye ni rais wa awamu ya pili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye leo Mei 8 mwaka 2015 anaadhimisha miaka 90 tangu kuzaliwa kwake, na amekuwa mkarimu sana kuweza kutupa wanasema maelezo ama mafunzo kuhusu maisha, lessons of life, hapa Bethesda, Maryland, ambako amekuwepo kwa muda katika haya makazi yake ya muda. Kwa niaba ya wale wote ambao wanakwenda kutazama tena na kusambaza, Mheshimiwa Rais, napenda kusema heri katika kukumbuka siku yako ya kuzaliwa.
Asante sana.
Asante pia kwa muda, kwa sababu kushirikia pamoja nawe siku ya leo kwetu si jambo dogo hata kidogo, na tunaichukulia kwa uzito wa hali ya juu.
Asante. Ndio, na wenyewe nakuombeni nyote mliofahamu kanisikiliza, nyote mwana umri mrefu, usio Usiopungua miaka 100 kila mtu Miaka 100.
Miaka isiyopungua miaka 100. Maombi hayo. Kumbuka kwamba kila haki inakuja na wajibu. Kwa hiyo kama unataka pia ufuate yale ambayo amezungumzia kwa njia nzuri za kuweza kuishi. Mwenzangu nyuma ya kamera ambaye pia ndiye mtayarishaji mkuu wa mahojiano haya ni DJ Luke. Mimi ni Mubelwa Bandio. Kama kawaida sote kutoka Vijimambo Media and Entertainment na Kwanza Production hapa Washington DC. Hadi wakati mwingine tunakwambia endelea kufuatilia ukurasa huu kwa mahojiano, vipindi pamoja na mijadala mbalimbali. Asante.